Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
H Baba akili hamna. H Baba akili hamna. Ile box ile. H Baba ile box.
Box la sabuni.
Tena omo.
Jamaa alienda kumsujudia Mondi.
Kwa sababu hivi wewe ngoja kwanza. Hivi unaanzaje mwanaume ambao umekamilika na mikono? Hivi unajua hivi unamjua vizuri H Baba? Bro, H Baba pale Mwanza pale. Tajiri akitaka gari lazima muone H Baba. Tajiri akitaka gari
lazima muone mzee wa Sato.
Lazima muone mzee wa Sangala. Umeelewa? Mimi najua kitu kimoja. Diamond akilalaga usiku anasemaga watu wapumbavu, acha niendelee kuwasaidia tu na mimi niendelee kwenda mjini. Ndio yale kama kuna wengine walisemaga sijui ningekuwa mwanamke nikimzalia Diamond. Kuna watu walishasemaga hivyo wako pale.
Ya, wapo.
Kwamba ningekuwa mwanamke ningemzalia Diamond. Huyu naye amekuja akwambia kila Mtanzania awe na sanamu La Diamond.
la Diamond.
Atakukausha wewe uwe sanamu pale ndani. Pumbavu, pumbavu. Sasa utaambiaje Mtanzania awe na sanamu la mwenzio? Wakati mimi sanamu nalijua moja tu, liko pale posta pale la Nyerere basi.
Imekaa pale.
Lile ndo sanamu. Sasa yule hao lingine la nini?
Ah, jamaa akapeleka mziki kimataifa huyu.
Wewe umeshindwaje? Wewe si msanii? Umeshindwaje? Yaani mimi leo Jitu la Kale nikae nianze kusema kwamba Mwarabu fighter we au sijui Mudi Mnyama we au Onesimo we. Blaza never. Siwezi. Siwezi. Mimi acha nipambane kwa sababu mimi nilivyozaliwa nilizaliwa mimi. Wakati naanza mazoezi sikuanza kwa sababu ya mtu. Unaelewa? Mimi kama mimi acha niende. Kwa sababu ya damu wote sio lazima wote twende mjini. Kuna wengine wanaenda inabidi waende mjini, kuna wengine inabidi wabaki nyuma. Kwa sababu huwezi kujua pengine Jitu la Kale ningekuwa pengine niko zaidi, pengine leo ningekuwa niko wapi. Siwezi kujua, pengine ningekuwa nimekufa tayari. Lakini pengine huu maskini wangu pengine ndio unanifanya nizidi kufanya nini? Kuendelea kuiona familia yangu na muona mzazi wangu. Umeelewa? Na mimi nashukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi naendelea kusurvive. Kama juzi nilikuwa niko zangu huko nasimamia miradi ya mabomba ya maji. Umeelewa? Nimeenda mikoani kila mtu anashangaa, ili jamaa hili limekuja kufanya nini huko? Wakati mwingine tunachukua picha, ndio huyu bwana, huyu ndio Jitu. Sasa Jitu tena na mabomba hapa na wapi?
Wapi na wapi? Unachanganya mafaili.
Naambia mtulie vijana.
Tulieni.
Baba yupo kazini.
Sasa wengi waliweza kumchana H Baba kwamba H Baba ni mtu mzima, H Baba na wazazi, ana mke, ana watoto. Leo hii unazungumza kwamba Diamond Platnumz anatakiwa ajengewe sanamu. Watasema labda vitu gani ambavyo labda vinamvuruga H Baba mpaka kuzungumza vitu hivyo kwa mtu mzima kama yule?
Sana anaziona hela mle ndani anaziona zile hela afu za kwake. Kwa hiyo zinamvuruga akili. Yaani akiona vile vitita vya Mondi vile vitita akiviona vile, kwa hiyo anazidi kupagawa. Yaani H Baba baada ya kukaa kutunga nyimbo, anakaa anatunga maneno ya kuongea. Si bora hata Baba Levo.
Bilevo baba.
Bilevo baba. Mwamba wa Kigoma. Bora Baba Levo sasa. Baba Levo ni mpumbavu, lakini Baba Levo ana akili.
Anajitambua.
Anajielewa. Umeelewa? Alivyotiwa mkono tu naye akasema hii gia acha niikamatie hii gia isije ikachomoka hii. So unajua gia ya Fiat au gia Mbaula. Kwanza ukipiga ile clutch kwanza lazima mwenyewe kwanza Unyoke kwanza kulitia ile gia lile.
unyoke.
Sasa H Baba akasema we ni gia ishaingia hii, nikisema niachie hii itakurupuka afu niko mlimani hapo. Umeelewa? Ndio maana yeye H Baba naye nani Baba Levo naye kila akikaa hivi na hivi kitu anamfuata Mondi. Sasa bwana nimeshaacha ngoma tunafanyaje? Umeelewa? Anapewa support. Sasa wewe unaenda sehemu unaanza kupiga piga kelele sijui sanamu nini blaza. Kwa nini wewe usiwe sanamu watu sisi tukipita tukuangalie kwamba huyo H Baba? Alafu tumtengeneze Diamond yani.
Unajua sometimes ukizidi wewe sifa, mimi naambia kitu kimoja. Diamond anamsifia mpaka wanakosea.
Wanamuona Mungu wao.
Yaani wanamsifia Diamond mpaka wanakosea, watafanya yule hata akifa asifike hata mbinguni. Mimi nakwambia. Watu wengine wanamtwisha mizigo ya dhambi Diamond wa watu. Wamwache kwanza. Wamwache tu. Mbona wasanii wako wengi mjini?
Uliona juzi kati Issa Azam, tunamfahamu ile Issa Azam eh? Issa Azam alisema kwamba Diamond hana dhambi.
Hana?
Hana dhambi.
Nani?
Diamond. Issa Azam tunamfahamu? Yule Issa alisema kwamba
Wangu sana yule.
Alisema Diamond hana dhambi huyu, akifa moja kwa moja peponi.
Peponi. Na anavyosema. Wewe Diamond katoka kwenye tumbo la nani? Katoka kwenye katokea wapi? Kama binadamu umetoka katika tumbo la mama yako. Sawa? Kama binadamu umezaliwa kupitia tumbo la mama. Sitaki kujua kwamba ulizaliwaje. Kwenye njia ya kawaida au kwa upande wa operation. Sitaki kujua. Umeelewa? Tayari wewe ni binadamu ambaye mwenye dhambi. Wewe ni binadamu mwenye dhambi. Umeelewa? Wewe unalala naye. Unakesha naye mpaka useme huyu mtu hana dhambi. Unasujudu naye, unasali naye. Bro. Unajua vitu vingine unajua unaweza kuwa unaenda msikitini unaswali au unaenda kanisani unasali. Umeelewa? Alafu unabeba dhambi nyingi. Kwa kumwaminisha binadamu mwenzio pasipo kujiaminisha kwanza wewe.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond anatwishwa mizigo
tena mikubwa mno. Yaani ukatungia Diamond ujue pengine anaweza akaamka asubuhi pengine na milioni 3. Inabidi ajifanye milioni 30. Kwa mizigo inayotwishwa. Unajua kuna katungia mtu sasa unaona sasa nafanyaje? Acha niende hata benki nikachukua hata milioni 300, sawa? Japo hawa chawa wazione mle ndani. Alafu baadaye wanazurusha tena benki. Kwa sababu anamtwisha mizigo mingine haibebeki, wamwache kwanza. Yaani sometimes bidi wakae tu kwanza kimya kwanza. Hivyo Diamond apambane, kila mtu apambane na nyinyi pambaneni. Ukifanya vizuri bosi atakuona, sio lazima za nini? Fanya tu vizuri bosi atakuona. So usipende kusifia vitu vingine ambavyo vina maana. Penye kusifia sifia, lakini vitu vingine unajua mtu anasifia anakosea. Sanamu tena, mambo ya sanamu tena, sijui mambo hana dhambi jamani. Kweli. Kashindwa kujipigia, kwa shindwa kujisifia Haspopu wa Simba. Babake kapigana vita zaidi ya Amini. Wewe unajisifia wewe umekuwa nani? Tuachane na mambo bwana. Tufanye vitu yani. Afu kwanza Issa Azam ni mshikani mdogo wangu sana. Afu kwanza anapambana vizuri, anajiweza nini. Umeelewa? Ana duka Kariakoo pale ya mapochi nini fresh, yuko vizuri eh. Lakini sasa sometimes sifa zisizidi mipaka.
Uchawa kiujumla, uchawa haulipi. Hauna faida.
Faida hamnaga. Mimi sionagi faida. Kwa sababu chawa mimi chawa wote pumzi yetu ni
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.